Bahati oye! Bahati oye! Subukia oye! Subukia oye! Nataka tu kuambia kitu moja. Nyinyi vijana ambaye mko hapa, sijui kama mumeona, mumesikia huyu mtu, hii mjinga hii, hii mtu ya Wamunyoro, hii mtu ambaye hajui nini anafanya. Mwanzo anakuja anatukana madada zetu, kweli ama si kweli? Ameenda Embu akatukana Gavana Cecily Mbarire, akaenda Kirinyaga akaenda akatukana dada yetu Waiguru. Hapa kwetu akakuja kututukania dada yetu. Hapa Bahati alipokuwa tena akakutukana Irene Njoki. Tunamwambia hivi, wewe umezoea kukula pesa ya wamama, kukula pesa ya wajane, watoto yatima. Mliona gazeti jana? Mliangalia kule kotini? Si kuna mtoto yatima ambaye amewekwa ndani miaka 20 kwa sababu yake kukula pesa ya baba yake. Itawezekana ama itawezekana? Akwende asiende? Aende ama asiende? Kama yeye angekufa kama akiwa kijana, alafu yeye wanyang'anye watoto yake, ingekuwa ni sawa? Ingekuwa ni sawa? Tunamwambia Bwana Wamunyoro, wewe wacha tabia mbaya, wacha kutukana akina mama, wacha kukula pesa ya watoto mayatima. Huyu kijana, na tunaomba rais tafadhali, na zile kotini, na Murkomen uko hapa, kama uko na uwezo upeane oda huyo kijana, huyo nephew ya Gachagua atoke kotini, atoke jela, ati amefungwa tu kwa sababu ya mali yake. Inawezekana? Ya pili, Bwana Murkomen, we want to thank you Murkomen kwa sababu ya the good work that you are doing. County Commissioner wetu ambaye, na niseme hivi Bwana Murkomen, tangu uingie katika ile docket, we want to thank you very much. Nakuru mambo ya crime inaenda ikiteremka. Interventions ile umetutolea wale wakubwa inaenda ikitufanyia mambo yetu. We want to thank you. Mungu akubariki, endelea kufanya hivyo. Murkomen endelea, asiendelee? Ako sawa, yuko sawa. Sasa tukuje kwa Irene. Huyu mimi hata sina haja ya kumwombea kura. Huyu Irene Njoki, munampenda? Anaingia tutam. Kweli? Unajua jana nilikuwa hapa usiku mahali nikaambiwa amrudishe Irene. Kweli ama ni si kweli? Mnamrudisha? Tutam. Tutam. Tutam kweli? Hebu nione tutam ya Irene Njoki. Na by the way, yeye ndio anaitwa Mama Lami. Ameleta lami hata wale wengine walishindwa. Sasa twende kwa huyu dada yangu. Mimi nasikia ati mnataka kubadilisha governor. Aje sasa? Kivipi sasa? Kuresoi wameamua governor ni Kihika. Rongai wameamua Kihika. Nakuru Town East and West wameamua ni Susan Kihika. Alafu hapa Bahati na Subukia. Nasikia mko na mpango ingine. Mtarudisha governor? Two term. Tubadilishe ama tusibadilishe? Aendelee asiendelee? Aendelee asiendelee? Hapa kwa tent, aendelee asiendelee? Hebu nione two term ya Susan Kihika. Wapi Susan Kihika? Alafu kuna mzae mwingine hapo besi yetu. Na nyinyi watu ya Bahati nawaomba dakika moja tu mnisikize. Sijui kama mmesikia huyu wa Mumbi ambaye ametoka Mathira. Ndio kana ni mwamuigua wega. Ni mwaigua uria akwaragia haha. Ati kwao maendeleo inafanya nini? Barabara zinafanya nini? SHA inafanya nini? Affordable housing zinafanya nini? Alafu hapa kwetu huyu mkora akuja atuambie tukae kwa serikali nje. Mtakubali? Mtakubali kukaa kwa nje ya serikali? Tushike gavana wetu, ashikane na Ruto, tuendeshe serikali. Alafu kuna mtu mmoja ambaye tunampenda sana. Huyu Wamunyoro akasema ati yeye ni soprano. Siku hizi anaendelea ama haendelei? For 16 months sasa, ndugu yetu Professor Abraham Kithure Kindiki. Fire si fire. Noma si noma. Hebu nione mbwekse ya Kithure. Mbwekse, mbwekse. Mimi nasema asanteni sana watu ya Bahati. Mimi nitatembea hapa, ile tu nawaomba, na ninawaomba kwa unyenyekevu. Si namna hiyo? Arsenali?
By the way, kwa sababu mwalimu, gavana unikubalie, kwa sababu mwalimu alisimama hapa. Arsenali eh? Arsenali ah. Arsenali eh? Arsenali ah. Mimi naona Arsenali ingekuwa ni chama ingeshinda UDA. Na kesho watu ya Arsenali tukutane kwa barabara, sivyo? Gavana, mimi nilisikia mwalimu akisema ya kwamba hawana vifaa ya jezi, hawana viatu ya mpira. Mimi kama mtu ya Arsenali, gavana, kupitia kwa ofisi yako, mimi nitaleta seti mbili ya jezi hapa katika Jomo Kenyatta na viatu 20. Watoto wetu wacheze mpira, si namna hiyo? Tunakubaliana? Alafu ya mwisho niwaambie, kwa nyinyi ambaye mko hapa, watu ya hapa na mmesikia, tafadhali Nakuru hapana kama mlima. Kweli ama si kweli? Hapa Bahati iko mlima, hii ya Menengai si ni mlima pia? Hapa sio kama kule, na tusikubali kwenda kugawanyishwa kwa misingi ya kikabila. Hapa tunataka amani, tupige kura kwa amani. Kesho ukiamka mtoto yako anaenda shule na hakuna mtu anakuuliza ulipiga wapi, si namna hiyo? Ati siku hizi mtu yote akikataa kwa barabara ya Wamunyoro, wewe ni msaliti ya jamii. Itawezekana kweli? Demokrasia ni nini? Kama yeye anatuuliza ati leo usipoenda kwa barabara yake wewe ni msaliti ya jamii, ati huyu ni mukunyaneri wa rũrĩrĩ, itawezekana kweli? Hapa Nakuru mnajua mambo ya ukabila, si kabila zote ziko hapa. Wangapi wanasema tunataka amani, amani, amani? Sasa tumalize kwa kusema hivi, gavana wetu, endelea na kazi ambayo unafanya, endelea, kwa sababu tunajua ile kazi gavana amefanya. Wale wawili ambaye walimtangulia huwa wanatuambia ni kwa sababu devolution ilikuwa ni mpya. Gavana wetu, mimi natembea kaunti mzima, hakuna mahali sijapata ubao. Umeweka maji, umeanzisha ECD, umefanya nini, unatengeza barabara. I want to tell you gavana, kule Nakuru Town East tumeamua ni Madam Susan, Madam Susan, na chama ni U. Mbona mnasema kwa upole? Chama ni UD. Ya mwisho sasa tuambie rais, tumesikia ako Coast, nataka ajue hapa ni two term. Kweli kweli, si kweli? Nataka tuiseme kwa sauti ya juu kabisa ya kwamba ati akuje ground, akuje hapa Bahati. Mnataka kumuona wewe mwenyewe ama tulete fire si fire? Eh? Tulete fire si fire? Wote wawili wafike hapa Bahati, wafike Subukia na Murkomen je? Murkomen je? Na by the way, huyu Murkomen mnamuona hapa, mchezaji namba noma sana, lakini sijui yake ni gani, sijui kama wewe ni Arsenali ama By the way, Murkomen katika bunge letu la taifa, yeye ndio ametufungia mabao mengi kabisa. He is one of the deadliest strikers katika, lakini naye namjua ni mtu muungwana, si namna hiyo? Si namna hiyo? Haya, tunataka tuiseme two term isikike kule Mombasa. Muko tayari? Hebu tengeza ko, hebu tengeza ko. Muko tayari? Muko tayari? Harambee! Huko nyuma sioni vidole ya two term. Hapa ndani ya hema. Ama muko na mpango ingine hapa kwa hema? Muko na kwa two term? Hebu tuone kila mtu ndio rais ajue. Harambee! Harambee! Ruto! Gavana wetu Irene Njoki, Kithure Kindiki, na mimi nitakuja kuomba yangu, si namna hiyo? Mwenyezi Mungu awabariki, aendelee kushikilia watu ya Bahati. Mimi nitakuja kuomba kiti yangu ya Senate, si namna hiyo? Mtanishikilia? Mtanishikilia kwa hiyo kiti? Unajua yule mama mwingine, najua siongeagi mambo ya wamama kwanza kwa sababu, lakini nyinyi watu ya Bahati, nyinyi ni watu mumelala kwa sababu sijui Haika amekuja hapa akasema nataka kulala hapa, alafu wale watu wanajibu walale ni wamama. Kwani nyinyi wanaume Kweli nyinyi wanaume, Haika alale asilale? Alale solo asilale? Alale solo, alale solo. Muko tayari kumuonyesha ya kwamba Nakuru kuna wanaume? Asanteni sana, Mungu awabariki. Tutakutana siku nyingine.